Okay, hebu kwanza tusikie maoni ya Wakenya about hii curfew na lockdown Uncle Uhunye ameweka. Mkenya, hii curfew inakusaidia ama ikusaidii?
Okay, mi upande wangu naweza sema haijanisaidia. Kwanza imeniletea hasara maradufu. Manake mimi kama Mkenya niko na biashara yangu, niko na biashara ya hoteli nafanyanga. Najua mbeleni kulikuwa hakuna, wakati kulikuwa hakuna hii ugonjwa, kulikuwa hakuna curfew, unaona. Sasa masaa ya kufunga biashara yetu ilikuwa unaenda mpaka ile masaa ya kawaida saa 5, saa 4 hivi. Lakini saa hizi kuna curfew, unajua hata huwezi fika saa 3 hivi. Hapo imetusaidia na customer.
Kwa hivyo ungetaka Uncle Uhunye aondoe hii curfew abakishe lockdown.
Hii curfew ningeomba iondolewe, ama hata kama iwezekani iondolewe, ingepunguza yale masaa, ile masaa ingepunguzwa at least, yani ongezee masaa, si kupunguza, aongezee masaa ndio tuweze kufanya fanya kazi.
Okay.
Maanake saa hizi wateja wanatoroka mapema kukimbia kwa manyumbani, na sisi tunapata hasara kwetu.
Asante sana ndugu yangu kwa maoni yako. Hebu tusikie Mkenya mwingine. Ndugu yangu, hii lockdown hii imekaa kama imeaffect watu wa hawa watu wa kukonga maji nini nini. Wewe unaona namna gani?
Kwanza mimi nakumwambia ndugu yangu, unaona kama sisi vijana kidogo, kama mimi anafanya kazi bahari yake, kama anafika masaa na jioni yake, kama anataka kuenda bahari anakulala, kama anafanya na kazi, kama na ile na pesa yake kidogo anataka mimi analipa, anapeana nusu yake na nyumbani, kama na watoto yangu na kidogo nakula ile chakula yake, lakini kama ile na bara zinabaki, mimi anataka anafanya anaenda anapiga maji kidogo, angalau hata mwili anapatia shukrani.
Kwa hivyo Uncle Uhunye anaweza tufungulia hiyo mahali ya kampuni kidogo.
Lakini nyinyi yenyewe unye hapo afanye boa, hapana fanye boa. Hapana bana mzuri kwa nini? Kwa sababu sisi kama anafanya pesa kidogo anataka mara nyingine, anakata nusu yake, anariba ile bali ya nyumbani anakula na chakula ya watoto, ile ingine nabaki mimi napata shukrani kama na shiba. Lakini sasa hii sisi mimi iko shida sana. Kama nachoka mara moja nafanya kazi kubwa, kama anajenga na ghorofa yake juu, kama anafika nyumbani ile pesa ingine nabaki, ile inakuwa shida yake. Mara nyingine hii bana mzuri. Kama inaweza kuwa na mzuri yake, kama na uhuru anapunguza ile masaa yake, ile mahali ya maji afadhali atengeneze, inakuwa hakuna curfew mahali ya maji peke yake.
Asante sana ndugu yangu, mimi maoni yako nitafikisha. Okay, asante na shukrani kwa maoni ya hawa Wakenya, tumeshukuru sana.
Mwambie unye bana hiyo atengeneze mahali ya mzuri.
Sawa, sasa sisi tungekuomba wewe ufikishe malalamishi yetu huko.
Hali habari.
Tumekueleza ile kitu inatusumbua na hii curfew na hii corona, mama na corona hiyo yote imewekwa. Na mara zingine unaona tunasumbuka sana, hata kuingia mahali zingine ukiwa huna mask huwezi ingia.
Kwanza kama
Kila kitu imekuwa ni ngumu.
mimi hii story ya mask ndugu yangu ni kama imenichokesha.
Maisha imekuwa ngumu ndugu yangu. Maisha imekuwa ngumu ndugu yangu, nakueleza ukweli.
Uncle Uhunye, kwa hivyo nitaongea na yeye hiyo maneno tutarekebisha.
Tafadhali fikisha hiyo malalamishi yetu tuko nayo, tusaidike.
Asanteni sana kwa maoni yenu, muwe na siku nzuri.
Kuna kitu kingine bahari moja mimi anasahau sana. Bahari nyingine wote mimi anakumwambia. Iko na sahi, iko na hii serikali hii ya unye anasema kwamba anataka niongeze na loan nyingine.
Okay.
Wewe, hiyo wewe nasikia hiyo mambo na loan.
Hata hiyo ni wazo mzuri. Hiyo loan wewe unaona namna gani?
Hiyo mambo na loan hapana mzuri hata mara nyingine.
Itatusaidia?
Kama inawezekana unye hapana chukua loan mara nyingine. Kwa sababu sasa hii mimi bado zaliwa, mimi iko nadaiwa 200,000. Kwa kama mimi iko nazaa matatu tatu, mimi anadaiwa 600,000.
Unadaiwa milioni 1.
Sasa mimi anadaiwa milioni 1, mimi anatoa wapi? Wakati mimi anafanya kazi ya gumu, mimi anajenga ghorofa na bahari yake juu. Mimi anatoa wapi na pesa?
Kivyako umewahi kukopa mtu yoyote?
Mimi sasa mimi tangu nizaliwe sasa niko na deni ya shilingi 300 peke yake. Mimi anadaiwa sasa 200,000. Mimi bado fanya hata 100,000. Mimi bado fanya mkono yangu. Mimi hata bado wana 20,000. Nyinyi anasema sijui mimi anadaiwa elfu 200,000. Sasa kama mimi anadaiwa 200,000, watoto wangu wenyewe atadaiwa laki ngapi? Mimi niko na mtoto sita sasa. Ile mtoto sita sasa, alafu yeye anasema anaongezea ile na bili yake. Mimi anatoa wapi? Kama nyinyi anataka mimi afadhali sema mimi nabarudisha na bibi yako.
Kwa hivyo hiyo ndeni ni kama inaumiza Wakenya wa kawaida.
Akae na kwao. Hata si Wakenya wa kawaida peke yake, kama na sisi bahari yake hivi na mahali na kufanya na kazi. Iko na shida mingi sana kwa sababu sisi kama unga juzi anakuwa kama na makate. Makate juzi yako anauza shilingi 50. Angalia sasa hii. Sasa iko ngapi? Iko sasa iko shilingi 100.
Mkate sahihi.
50 anaongeza 50 nyingine na mkate peke yake. Mkate. Sisi anabada wapi pesa ya 100?
Okay.
Nyinyi anasema ongeza na ushuru. Sasa hii kama anaongeza leo nyingine mkate anafika 200. Nani anakula? Kampuni yake anakula. Hapana kula mara nyingine.
Shukrani kwa maoni yako Mkenya mwenzangu, na naomba hiyo maneno nitayafikisha kwa Uncle Uhunye. Wewe usitie shaka.
Kwa hiyo angalia bahari yake na maneno yake na mzuri mzuri.
Usitie shaka, hiyo maneno lazima Uncle Uhunye.
Sisi iko naumia sana, anaumia sana.
Juzi anasema yeye afadhali kama wakati sisi wa Kenya anazungumza, anasema kwamba hapana, mara nyingine chukua loan, yeye anasimama anasema kwamba yeye anaongeza hata mara 20. Sasa kama na mara 20 mimi atadaiwa laki ngapi? Ndugu yangu mimi anakumaliza wewe sana.
Asante sana ndugu yangu, hiyo maoni yako nitazungumzia mbele.
Sawa, lakini hapana mzuri hiyo kama na government.
Tutaongea hiyo maneno na Uncle Unye.